Jamaa, kama ilivyoada, hatimaye niseme da mbaya hii, eti mkatakamba jini Shehetwani ameingia kwenye ndoa ya Nandy pamoja na Billnass. Jamaa, hii ni habari mbaya kuwahi kutokea, ila sio kesi. Mi nipo hapa bwana kuweka mambo sawa. Najua pia hizi story nimekutana nazo sana, lakini kama ujuavyo bana, hii ndio mitandao yetu ya kijamii, so kila kitu utakifahamu kupitia hapa Hot Chamber, kama ni kweli hizi taarifa ambazo unakutana nazo kwenye mitandao au ni wabongo tu vile ambavyo huamua kuzusha yaliyo ya kwao. So hivi bana, unajua mimi ni moja pia kati ya watu ambao huumiza sana napokutana na hizi story, kukutana na ndoa inavunjika na vitu kama hivyo hapo. So Hot Chamber tuko hapa pia kucorrect hii story kwa vile ambavyo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mr. Mtaji hapana, pia huyu mdau ambaye alianzisha hii story kwamba ndoa ya Nandy pamoja na Billnass imepitiwa na jini mkatakamba na vitu kama hivyo hapo, lakini nimekutoa wasiwasi pia utafahamu kupitia hapa Hot Chamber kama ni kweli hizi story jini mkatakamba ametumbukia au ndo vile wabongo tunavyofanya tena kuharibu tu maisha ya watu na kuona watu hawaishi kwa amani bana we. Nimekupa nafasi pia ya kuniandikia kile ambacho utakuwa nacho sasa hivi, kwa sababu Hot Chamber tumekudropishia ama tumekuachia nafasi moja tu hapo down imeandikwa comment. Hiyo ndio sehemu ambayo unaweza kunifikia kwa wakati wowote kwa kile ambacho unatamani kuniandikia kupitia place ya maoni hapo down imeandikwa comment ya the told you before, au utakuwa unaenda sawa tu na mimi. Niambie tu binamu, hii imekaaje, itakuwa inapendeza kinoma noma. Lakini ni vizuri pia kama utaniambia unaitazama Hot Chamber kutokea wapi, kama ni East Africa hapa Kenya, UG pamoja na Uganda. Asanteni sana bana kwa kuitazama hapa inaitwa Hot Chamber. Bana, leo alfajiri sana tunaamini hii ni story ambayo watu wengi wameamka nayo, wengine pia nasikia mmejaribu pia kutumani, mmetuma maoni pia kwa Nandy pale Instagram, wengine nimeona jumbe zenu mkitoa pole na vitu kama hivyo hapo baada ya kusikia kwamba ndoa bana iko hivi na hivi. Ni hivi, miezi kadhaa iliyopita Nandy kupitia media, nafikiri ilikuwa Clouds, alienda pale, alikuwa anafanya moja kati ya interview yake na alieleza pia kwamba kwenye maisha yake na Billnass hakuwahi kugombana kabisa, ambapo baadaye kauli yake alikuja kuigeuka tena kwenye moja kati ya story yake juzi wakati anatoa ngoma yake aliandika kwamba hii ni nyimbo ambayo ilimpatanisha yeye na Billnass baada ya Billnass kusema kubadilisha baadhi ya verse kwenye hii ngoma, na mwanzo alikuwa haipendi Billnass. Anasema anakumbuka hii ndio nyimbo ambayo imetumika kuwapatanisha wao wakati walikuwa na ugomvi. So kuna baadhi ya watu wakasema Nandy, si ulituambia hujai kugombana na baba Twambombo since mmekutana, kumbe unagombana na mtoto wa mama mkwe afu imekuwa asili. Inakuwaje Nandy bana we? Sasa hii ni moja kati ya story pia ambayo ilipelekea pia baadhi ya watu kuamini kwamba kwa Nandy kuna vitu haviendi sawa, lakini amekuwa mtu wa kufumba hivi. And sio mbaya, niseme hivyo, si mbaya kwa sababu hiyo kindoa ndio imekaa sawa. Yani haiwezekani bana ukawa mtu wa kueleza kwa watu tumegombana juzi jana. So it's better pia kama utasema tu hatugombani, inatosha, kwani shilingi ngapi? So bongo wengi bana Nandy kuandika caption, wengi wakaamini kwamba kuna mavurugu mengi yanaendelea kwao, though amekuwa haweki hadharani. Jana kuna hii story inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo mdau anadai kwamba tayari Nenga bwana Billnass amemunfollow Nandy kwenye Instagram account yake. Ukifuatilia vizuri kama wewe ni mjuaji, kwa sababu hili jambo liko linahitaji kidogo ujuaji bana. Ukifuatilia vizuri ama nikupe tu nafasi, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram account ya Nandy pale, nenda ka search kwenye bio ya Nandy pale, nenda kaandike ka search neno Billnass, utaona kama Billnass bado kamfollow Nandy ama hajamfollow. Lakini nenga ukisearch unaliona. Ila kwa bahati mbaya jamaa anasema Nandy no, Billnass amemunfollow Nandy, lakini Nandy bado kamfollow Billnass, kwa maana ya kwamba hii ni hatua mbaya sana kama Nandy kweli amefikia sehemu kumunfollow Billnass. Kwa bahati nzuri leo mimi nimepita kwenye Instagram account ya Nandy, nimesearch pale bwana ya Billnass, nikasearch Billnass pale nikaona bado wamefollowliana. So ni kama jamaa ameleta story ambayo si ya kweli. Ni vitu ambavyo watu tamani kuviona vinatokea bana. So mimi nafikiri kuna namna tu hivi imetokea. Huyu jamaa ameandika pia kwamba shetani amepita na penzi la Nandy, maana Nandy juzi alisema yeye hawezi kuchitiwa na mume wake Billnass, sasa vituko vimeanza huku. So iko hivyo. So ni kama pia Nenga alim unfollow Nandy baada ya kuona stories zimekuwa nyingi akaja kumfollow tena. So ni hivi, mimi naiweka hivi, ni kama si taarifa rasmi sana kwamba Nandy na Billnass hawako poa ama wanazinguana, kwa sababu bado wamefollowliana.
Ni kama amekuja kumfollow tena, lakini hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. So penzi halijamalizika kama ulivyosikia, bado wako pamoja. And tuombe tu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia sometimes bana wanasema lisemwalo lipo na alipo ndo vile vile bana. Mtu waombeni hawa jamaa, kazi ni ngumu kweli kweli. Moja kati ya couple na ndoa ambayo wengi walitabiria haitatoboa basi ni Nenga pamoja na mshikaji wetu Billnass. Jamaa, maombi kwanza. Hii ni Hot Chamber.